Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo mnapotazama kanda hii, hamjambo. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye kabla ya kutamatisha kanda hii nitakuwa nachanganua yale ambayo naenda kuwafahamisha sasa hivi. Naibu Rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki ameweza kusomewa vikali kama mtoto. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amemsomea na ni kwa nini, kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kiuchanganuzi. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na silazimishi, ila tu ninaomba pia ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp please, na usisahau kutupea a like. Asante kwa kutii ombi langu na karibu nikufahamishe zaidi. Seneta wa kaunti ya Kericho ambaye aliweza kuchaguliwa kupitia chama cha UDA na ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate kwa jina Aaron Cheruiyot, wakati walikuwa kwa mkutano na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais kule Narok, haya ndiyo aliweza kumwambia Profesa Kindiki, mambo ambayo yanaonekana kumsomea naibu rais. Tusikize.
Mi nataka wewe ujue map ya Kenya, ujue kwamba hapa Narok pia ni Kenya, na hawa kwa sababu wanalisha taifa, pia hao wazidi kulishwa kama vile wanalisha taifa. Eh? Wakati tulikuwa tunakupatia support, tulikusupport ndio ujue Kenya mzima inakaa aje. Ukizungumza saa ile umekaa kwa ofisi, hapana kaa kwa ofisi na kufikiria pengine ati wewe ni wa kona fulani, Your Excellency.
Umesikia vile kiongozi wa walio wengi katika bunge la Senate Aaron Cheruiyot ameweza kumwambia peupe face to face Profesa Kindiki kwamba waliweza kuhakikisha kwamba wakafight, wakapigana mpaka akaingia kwa kiti. Baada ya kuingia kwa kiti, asikae kwa ofisi vile yule ambaye aling'atuliwa alikuwa anakaa, awe anatembea Kenya, na alikabidhiwa nafasi ya kuwa naibu rais ili ajue vile Kenya. Lakini hii inamaanisha nini? Unajua sasa mimi nashangaa. Point number 1, history repeats itself. Because I want now to put it into perspective. Wakati rais wa sasa ambaye ni Daktari William Ruto alikuwa naibu rais, naye aliweza kutengwa na aliyekuwa rais wa nne ambaye ni Uhuru Kenyatta, alikuwa anasomewa hapa na pale. So historia ya kisiasa huwa inajirudia kwa sababu wakati huo Ruto alikuwa anasomewa, hata ikafika wakati Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe hakuwa anamsalimia kwa mkono. Sasa Cheruiyot naye ameonekana kumwambia ni kipi ambacho anastahili kukifanya Profesa Kindiki akiwa naibu rais. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo ni kusema kwamba Kindiki hajui vile Kenya inaonekana ama vile Kenya iko, kwa sababu hata mimi sinajua tuko na kaunti 47 katika taifa letu la Kenya. Na Kindiki alikuwa waziri wa Wizara ya Usalama wa Ndani. Wakati huo alikuwa ametembea katika kaunti nyingi, lakini vile matamshi haya yanaonekana ya Cheruiyot ni kumsomea na kusema kwamba akiwa afisini lazima atatii. Vile tukiangalia matamshi haya Hivyo ndivyo yanamaanisha. Kumaanisha lazima afanye kile ambacho anaambiwa kukifanya, lakini katika katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 ni ukweli kazi ya unaibu rais, majukumu yote anatwikwa na mdozi wake ama mkubwa wake ambaye ni rais, na lazima atakuwa anayafanya. Lakini ikiwa utakabidhiwa nafasi hii, msomo uanze kuonekana, sielewi kama siasa zinaendeshwa hivyo. Na wakati Kindiki, maana nilikuwa nafuatilia, wakati alisimama kuhutubia wakazi wa Narok, hakujibu Seneta Cheruiyot, kumaanisha hata yeye alikubaliana na matamshi ambayo yalikuwa yashatolewa na seneta huyu ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika seneti. Siasa ya Kenya imechukua mkondo tofauti. Ikiwa unataka kukaa afisini kwa muda mrefu, maybe utafanya maendeleo ikiwa umechaguliwa. Lakini ikiwa umeteuliwa, hata ukiona mambo yanaenda mrama, utakubali tu na kuitika kwa sababu umekabidhiwa hiyo nafasi ya kushikilia kwa muda. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Niko na ombi moja, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba pia ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Baada ya hapo kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu, angaa tujulishe wengi zaidi kupitia mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.